Kibali kote kwa sababu sio kila mtu anapenda live music na sio kila mtu anapenda mziki wa studio.
Oh yes.
Na maana ukiangalia wenzetu wa Nigeria wanafanya both na inasaidia pia mziki wao unakuwa sana kwa sababu una meet need ya kila mtu.
Oh, yeah.
Kuna wengine wanapenda studio, wengine wanapenda live, so namshukuru Mungu kwa kibali hicho.
Wow, safi sana. Lakini wapi unakuwa huru zaidi hata kama unazifanya zote?
Okay, nikiongelea uhuru nikiwa na perform live, kwa sababu ukiwa na perform live unakuwa haupo limited.
Live, Sawa sawa.
Lakini studio tunasema wimbo ni wa dakika 3 over. Lakini kanisani unashangaa una session ya dakika 30.
Eh bana.
Yeah, kwa hiyo unakuwa huru.
Safi sana. Na kanisani unapoabudu upo kwenye praise team?
Yeah, nipo kwenye praise team.
Leader, backup?
Ni backup. Na I mean na lead nyimbo lakini sio kiongozi wa praise team. Ila nina neema, nimepewa nafasi na walimu wameniamini kuwa leader wa nyimbo ya.
Yeah, na hicho ndio nilikuwa nakimaanisha. Mambo ya uongozi tuliachie kanisa.
Tuliachie kanisa.
Okay, mambo yako vizuri sana. Zote zinaandikwa na Filbert Sangule ama kuna watu wanahusika zote ambazo tunazipata nyimbo?
Zote zinaandikwa na Filbert Sangule. Yeah.
Ulipompa nafasi John Kavishe ya kuweza kuhudumu naye, kulitokea changamoto yoyote?
Mimi niseme kwa upande wangu, he is a good person. Ni mtu mzuri kwa sababu hakunipa changamoto yoyote.
Sawa sawa.
Tulifanya kwa uzuri na ilikuwa smooth, alishiriki, alitoa maximum cooperation. So namshukuru Mungu tulifanya tukamaliza vizuri. Hakuna mtu kusema kweli kwenye hii album hakuna mtu ambaye alinisumbua.
Sawa sawa.
Ya, na sikutegemea kwamba Martha Baraka pia angekuwa ni mnyenyekevu sana.
Wow, safi sana.
So hakuna mwimbaji ambaye alinisumbua. Yes.
Sawa, hii ambayo umefanya na Martha Baraka tuitarajie.
Sasa hiyo ndio imebeba album sasa. Kwa hiyo, ilikuwa inatakiwa itoke hivi karibuni.
Oh yes.
Lakini kwenye mvutano 1 2 3 wa sisi na team tukasema tuiache kwanza. Tuiache kwanza.
Itakuwa ina maana.
Yeah, ina maana kabisa. Ina maana kabisa na kwa sababu tuna anyway nisijimalize.
Yeah, tusimuingilie roho.
Tusimuingilie Roho Mtakatifu.
Lakini pia digital platforms zote. Ipi inaongoza kwa streams? Yaani kila ukiingia unaona nyimbo zangu huku zinafuatiliwa sana.
Kusema ukweli, Boomplay, Audiomack zinaongoza sana kwa stream.
Okay, Boomplay. Audiomack Wako vizuri kweli kweli.
Wako vizuri sana.
Safi sana.
Sana. Nadhani ndiko Watanzania wengi ni rahisi kupata nyimbo.
Hey. Sawa, tumtarajie nani tena aliyekutangulia kwenye kazi ya pamoja?
Kwenye kazi ya pamoja? Bado tuko tunafanya mawasiliano, sitamtaja.
Okay, sawa.
Lakini tutarajie mtu aliyenitangulia hasa kwenye hizi issue za studio.
Oh yes.
Tumtarajie kabisa.
Okay, sawa. Yetu macho na masikio. Nje ya nchi ya Tanzania kuna mpango wote wa kufanya kazi
Upo. Na tumeshaanza kuchombeza chombeza sehemu fulani. Unajua, tunaenda kuomba kwamba tujibiwe. Tujibiwe. Lakini tunafanya bidii na tunaamini kabisa kwamba Mungu akitia tiki tu, hata awe nani.
Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika ya Kati, Afrika Kusini.
Tumejaribu Afrika Mashariki na tumejaribu Afrika West.
West.
West ni Magharibi.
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 Ndio.
Yeah.
Ese huko la magharibi hilo tukilipata itakuwa poa sana.
Tukilipata aisee sana.
Tunduma mpaka magharibi. West.
Lakini mpakani pale.
Bwana, safi sana. Sisi tunayo furaha kama timu ya Fresh Gala kuwa na wewe. Baraka nyingi tunasubiri sasa. Ni wiki ijayo umesema?
Ya, ni wiki Jumatatu inatoka, lakini pia mwezi huu wa 7 tuna ibada. Hilo ni jambo la msingi sana, nilisema nilisahau.
Hebu tuifahamu hiyo ibada.
Tuna ibada tarehe 20 mwezi wa 7. Tutakuwa tunafanya pale Hadi Pro. Ni ibada ya shukrani, lakini pia tutakuwa kuna kitu ambacho tutakuwa tuna kilaunch, sio album, sio album, lakini kuna project tu ambayo tutakuwa tuna launch ambayo ni kubwa kidogo. So tunatamani watu wafike, ni free entry.
Free kabisa.
Yes, free entry. Ukiona tu mtu amekuja na kadi usishtuke, wale ni watu wetu ambao tuna malengo nao.
Sawa.
Yes.
Hadi Pro Sinza sehemu gani?
Hadi Pro iko pale Sinza Mori.